Nimeshuhudia kwa macho yangu mwanangu. Two eyes hivi naona kabisa wanavovua nguo, wanavolainishana hadi wanavyoanza kufanya. Shemeji namuona kabisa yule shemeji. Twende.
Subiri sasa. Hilo swala sio la kwenda. Hiyo ni kutumia akili na kutengeneza hela. Nifuate.
Wewe bana twende bana Nanga wewe.
Nisikilize mimi. Twende tunapiga hela hapo. Mimi kila siku nikimwelekeza mbishi twende hivi tupigie. Twende.
Kama nilivyokuambia sasa, baadaye nitapitia kule Kariakoo.
Hiso gari lake. Njoo. Ama wewe njoo.
Kuangalia mauzo pale.
Njoo.
Lakini pia kuna biashara fulani ambayo nimefikiria sasa kuifanya, lakini mambo hayajakaa sawa, nitaangalia kwa kwema tu.
Yeye. Anko Musa. Kwema. Kaka, kila siku nakwambia mkeo hajatulia, shemeji malaya, shemeji malaya, uniamini. Kwa macho yangu mawili nimemuona anafanya ujinga. Kwa macho yangu mawili yuko ndani. Yuko ndani kwa macho yangu.
Mbona sikuelewi?
Ai, nakwambia vitu vinavyoeleweka. Nikikwambia mwanamke wako malaya niamini mimi, kwa macho yangu mawili nimemuona anafanya ujinga.
Mke wangu mimi? Okay. Kama ni kweli unachoongea na ukanipeleka hiyo sehemu alipo, nitakupa zawadi ya shilingi milioni 2.
Umeona? Milioni hizi?
Mbili.
Milioni hizi?
Mbili.
Nimekwambia tunapiga hela. Sawa kaka.
Ingieni wewe gari.
Atoto kwenye gari?
Ingieni gari.
Sawa, sawa.
Samahani jamani. Kuna mtu namsubiri hapa.
Sawa, sawa, haina shida kabisa.
Sawa.
Haina shida. Ah, ila wanawake bwana.
Vipi? Kila kitu kiko sawa? Ah, basi.
Habari.
Safi. Eh?
Si ndo tunaenda? Shuka. Ah, twendeni.
Eh?
Twendeni.
Ongoza.
Au kule.
Eh.
Ndo hapa.
Wewe una uhakika?
Ah, Nanga kwani mimi simjui bana?
Una uhakika na umethibitisha kwa ushahidi?
Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu
Bado hapo. Eh? Bado hapo mimi nimemuona kabisa.
Sasa kama wapo nani?
Twende ukamwangalie bwana, kwani mimi nimemfananisha?
tabia yake
Je, njoo, njoo.
Huyo sasa ndo
Si mke wangu je?
Aishi hivi mbwanga.
Mke wangu bwana Jei.
Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake, umbea tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo sasa ndo Nanga.